Wakazi takriban 506 wa jiji la Dar es Salaam wanatarajiwa kunufaika na mradi wa gesi asilia inayosambazwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, ukiwa ni mwendelezo wa utoaji wa huduma hiyo inayotumika majumbani, kwenye magari na viwandani. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa TPDC Dr. James Mataragio mara baada ya kukagua uchimbaji wa mitaro kwa ajili ya kulaza mabomba ya kusambaza gesi majumbani katika maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam.
Kampuni ya Plasco wameweza kusupply mabomba, kwa hiyo mabomba yamepatikana na hiyo imerahisisha sana kuweza kuhakikisha kwamba project inaendelea na inakamilika kwa mara moja. Katika eneo jingine ambalo vile vile tumeweza kufanya improvement na kupunguza muda wa kudeliver hii project ni upatikanaji wa hizo tunazoziita PRS ambazo mkandarasi amechukua jukumu la kuagiza moja kwa moja kiwandani. Kwa hiyo ameshafanya oda na ameshalipia, na tunategemea baada ya miezi 2 hizo PRS zitakuwa zimefika nchini.
Upande wake mkandarasi wa ujenzi wa mradi huo Mhandisi John Bura amesema kwa kutumia uzalishaji vifaa vya kusambazia gesi wa ndani umeokoa muda na gharama kama wangetumia wazalishaji wa nje.
Bomba inatengenezwa katika kampuni kama mbili Dar es Salaam, lakini kutokana na bei yao inakuwa karibu mara mbili ya nje. Baada ya kulipa kodi utakuta bei bado ni ghali. Hata ya nje ukilipa kodi bado ni chipa kuliko ya za hapa. Kwa hiyo tumemtishia kuwa tutaagiza nje kama hutaweza kusupply kwa bei ambayo tunaagizia sisi. Kwa hiyo tumekuja muafaka, amekuja kwenye bei ile ambayo baada ya kuagiza na kulipa kodi, kwa hiyo tumepata muafaka.